Mgombea urais wa Zanzibar kupitia chama cha wananchi CUF Maalim Seif Sharif Hamad amehitimisha rasmi kampeni za urais kisiwani Pemba, akieleza dhamira ya chama hicho kuwa ni kujenga umoja wa kitaifa kwa wakazi wa Zanzibar. Maalim Seif amesema mara baada ya uchaguzi, endapo CUF itapewa dhamana ya kuiongoza Zanzibar, serikali yake itajitahidi kudhibiti vitendo vya ubaguzi pamoja na kuboresha miundombinu ya Zanzibar ikiwa ni pamoja na bandari katika visiwa hivyo vya Zanzibar. Projestus Binamungu ana mengi zaidi usiku huu.
Yalosemwa yalofanywa, mpeleke jalia, ni Mola na kupima imani kuangalia, utamshukuru vyema, utamkosea, ni Mola.
Ni siku ya ufungaji kampeni kwa chama cha wananchi CUF katika viwanja vya Tibirinzi Chake Chake Pemba, siku ambayo wenyeji wa kisiwa cha Pemba wamejitokeza kwa wingi kusikiliza neno la mwisho la mgombea urais kupitia CUF Maalim Seif Sharif kabla ya kufanya maamuzi ya nani aiongoze Zanzibar katika awamu ijayo.
Haki.
Safari ya kampeni aliyoizindua Septemba 10 mwaka huu, akihitimisha hapa katika uwanja wa Tibirinzi kwa kuahidi serikali yake kujenga umoja wa kitaifa kwa maendeleo ya Zanzibar.
Tukishinda, tushakubaliana kwamba tuilinde katiba ya wananchi, tubadilishe muundo wa muungano uwe ni serikali tatu sawa sawa, kila upande ufanye shughuli zake bila ya kuingiliwa na upande mwingine sawa sawa. Sisi katika ilani yetu, na nimesema sana, tunataka kujenga umoja wa kitaifa.
Ndoto yake ni kutimiza mengi ambayo kwa Wazanzibari yameendelea kuwa kikwazo katika maisha yao ya kila siku. Lakini suala la miundombinu ya mawasiliano, afya, elimu, uchumi na ajira ndiyo atakayokuwa ya kwanza katika safari mpya kujenga Zanzibar anayoitaka yenye muonekano mpya.
Nimesema tutajenga bandari nzuri Pemba, tutajenga bandari nzuri Mkokotoni, na tuwe na ferry boat ambazo zinaweza kuchukua magari na kila kitu, ili mtu mwenye mashelisheli yake, mwenye mafenesi yake kutoka Pemba aweze kwenda Unguja kuyauza na siku hiyo hiyo aweze kurudi sawa sawa.
Baadhi ya viongozi wa CUF waliopata fursa ya kuwahutubia wakazi wa Zanzibar wamedai kuwa sasa ni wakati wa mabadiliko ya kweli ili kila Mzanzibari aone fahari kwenye nchi yake.
Na nina hakika kazi iliyofanyika tutavuka lengo, tutavuka. CCM hatuwabakishii.
Nataka kuambieni Unguja sasa imacho na jogoo akiwika asiweke. CCM tunaiweka benchi Unguja, tunaiweka benchi Pemba. Maalim Seif na mkabidhi Ikulu ya Zanzibar inshallah.
Kuhitimishwa kwa kampeni hizo mapema kwa kiongozi huyo kunatoa fursa kwa wananchi kuwa na muda mwingi wa kufikiri yale yote yaliyoelezwa na wagombea ili kufanya maamuzi sahihi kwa takribani siku 4 tu zilizosalia. Projestus Binamungu, Star TV.
Hilo jeneza watu.